Ndugu wapenzi wa Islam, tupo katika kuendelea katika kukumbushana katika fadhila za swala. Na hii swala mahali pake ni wapi katika dini? Swala ni katika moja katika nguzo tano za Uislamu, na mahali pake wanazuoni watuambia kwamba wa mahalluha min ad-dini mahalu ra'si min al-jasadi, fakama annahu la hayata liman la ra'sa lahu fakadhalika la dina liman la salata lahu. Wanazuoni wanatuambia kwamba mahali kwa swala au sehemu ya swala katika dini ni sehemu ya kichwa katika mwili. Wanatuambia kwamba kama vile ambavyo kwamba hana uhai asiyekuwa na kichwa, vile vile hana dini kwa asiyekuwa na swala. Yule ambaye kwamba haihifadhi swala, ina maana kusimamisha swala na kuhifadhi kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu kama huyu hana dini katika ulimwengu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba hafidhu ala salawati was-salatul wusta. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba hafidhu ala salawati, zihifadhini swala zenu, na khasa was-salatul wusta, hasa swala ya kati na kati. Wanazuoni wanatuambia kama ilivyokuja hadithi sahihi, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam atuambia kwamba swala ya kati na kati ni swala ya alasiri. Kwa hiyo tuwe ni wenye kuzihifadhi swala zetu kama anavyotuamuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuhudumu katika kuisimamisha swala, kwa sababu ndiyo sehemu ya kichwa katika mwili. Na maana kwa yule ambaye kwamba hatoisimamisha swala, basi hajakuwa na dini kwake yeye. Kwa haya machache, Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, wama alaina illa albalaghul mubin.